Huko Twitter kumejitokeza na mjadala mkubwa. Mjadala huo ni baada ya picha ya bendera ya Tanzania kuonekana Dubai kwenye jengo refu na ni kubwa duniani linafahamika kama Burj Khalifa. Sasa mjadala huo umeanzishwa baada ya watu au wadau kuuliza ni kiasi gani cha pesa au kudai risiti ya bendera ya Tanzania kuonekana kwenye jengo hilo refu. Anaitwa Martin Masanja Masese amepost, amesema Burj Khalifa Dubai, Dubai Expo. Hizi ni rangi za bendera ya Tanzania. Kuwekwa hapo gharama yake ni dola za Kimarekani 136,124 kwa weekend, kwa dakika 3 tu. Ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 315,128,888. Mimi mlipa kodi wa mtego wa noti Uvinza Kigoma, nauliza Tanzania tumefaidika na lipi? Nipeni shule. Huyo ni mtu wa kwanza ameuliza Tanzania tumefaidika na nini baada ya shilingi milioni 315 kutumika kuonekana kwa dakika 3 tu. Mwingine anafahamika kwa jina la Vitu Sinkuna ameposti na kuuliza hili jengo refu kuliko yote duniani kwa jina la Burj Khalifa lipo Dubai. Kwa mujibu wa wakala wa matangazo wa jengo hili Mulen Loa Mina, mteja unaweza kulipia kiasi cha angalau dola 6873 kwa tangazo la dakika 3 tu. Je, ni sawa kutumia fedha nyingi kujitangaza hapa Tanzania? Swala hili limeleta mjadala mkubwa. Watu wanadai risiti. Tanzania imetumia kiasi cha zaidi ya milioni 300 kuonekana tu kwa dakika 3. Je, ni sawa? Watu wengi wametoa maoni tofauti tofauti. Wengine wanadai hichi kitendo ni uvujifu wa pesa za Watanzania za walipa kodi. Wengine wanadai hili ni swala zuri la Tanzania kujitangaza, kutangaza nchi yetu kujulikana kimataifa. Msikilizaji wa Paparazzi TZ, ni kusomee comments na maoni ya watu huko Twitter. Anajulikana kama Kigogo 2014. Huyu ni mtu ambaye maarufu kwenye mtandao wa Twitter na alikuwa anapinga serikali ya awamu ya 5 ya Magufuli na sasa anaunga juhudi serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia. Amesema mbona kidogo kwanza, yaani walipe hata kwa masaa 20. Mbona nyie, akiuliza Chadema, hatuwaulizi mlivyotumia michango ya wabunge na ruzuku, nyie tushawahi kuwauliza bilioni 3 alizolipa Lowassa kununua nafasi ya kugombea urais mmezitumiaje? Pambaneni, case to answer, hayo mambo achaneni nayo. Alimaliza hivyo. Anafahamika kwa jina la Joan amesema hawa jamaa kila kitu wanapinga, halafu kesho wakiona Visit Rwanda kwenye jezi ya PSG wanasifia. I say. Anafahamika kwa jina la Brothers anasema Lissu anaishi Belgium, huoni kama anatumia hela nyingi si, na wachumi wa mchongo wanamwangalia tu. Amemjibu Impala amesema Lissu hatunzwi na serikali ya Tanzania, kuwa na logic. Anafahamika kama MD ametoa comment amesema nimefuatilia comments nyingi hapa nikagundua watu wengi huongozwa na miemko pamoja na akili za watu. Mostly wanalalamika kuwa kwa nini watu wanapinga kila kitu. In fact, hii tweet haijapinga chochote, bali ameuliza swali. Sasa sielewi kwamba watu hawana majibu au ni chuki tu. Nimalize na hii comment ya Duke of Chuga anasema ni sawa mkuu, maana yake mnataka mtangaze tourism kwa njia gani? Maana yake kila kitu kinakuwa nongwa, hamuoni hata moja jema. Asingetangaza mngesema ameenda kutembea bure. Sasa ametangaza, mnasema ni kipi kifanyike ili ikiwe jema kwenu? Msikilizaji, watu wengi wameonyeshwa na kufurahishwa na kitendo cha serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia kwa bendera ya Tanzania kuonekana kwenye jengo la Burj Khalifa. Hichi ni kitendo cha kuipongeza serikali hii kwa sababu inaitangaza Tanzania.
Waswahili wanasema ama wafanyabiashara wanasema weka pesa upate pesa. Bila kuitangaza nchi yetu hatuwezi kujulikana. Nini maoni yako? Huu ni mjadala mkubwa uliojitokeza huko Twitter. Watu wanadai risiti. Tanzania imetumia zaidi ya milioni 300 kuonekana kwa dakika 3 bendera ya Tanzania. Kwa kupata taarifa nyingi na zaidi za siasa, makala, historia za viongozi, usiache kusubscribe, like na ubonyeze alama ya kengele.